An arkani lislami, mlango unaozungumzia desturi za wema waliotangulia kwamba wao walikuwa wanakwenda kumuuliza Mtume kuhusiana na nguzo za Uislamu. Unauliza katika masala yaliyopita.
Kidogo.
Naam.
Hapo matatizo ya kupata dhambi vipi? Utakuwa unapata dhambi ukienda kinyume na watu ambao kitu ambacho cha kisheria kama hivyo nilivyozungumza, upate dhambi.
Katika mazingira gani au kitu gani?
Mfano katika hicho mfano Zanzibar watu wanavaa kanzu na vile viatu vya open vile. Wewe ukivaa kanzu na buti, itakuwa umekwenda kinyume nao.
Na buti. Tayib, hapa tunasema hivi, litaangalia hilo jambo ambalo unakwenda nao kinyume. Litaangalia hilo jambo ambalo unakwenda nao kinyume. Likiwa ni jambo ambalo labda lina sura ya kidini au linaweza likaleta janga baada ya kukhalifiana naye, hapo utakuwa na dhambi kwa lile janga unaolizalisha. Sababu desturi ya Waislamu inabidi wawe wamoja. Kuwafarikisha Waislamu sio jambo la kisheria. Uislamu wenyewe labda kama utawafarikisha sawa, ama wewe unaenda kuwafarikisha kwa sababu ya masala ya urf, hiyo itakuwa unapata dhambi kwa kule kuwafarikisha. Wallahu a'lam. Yaqulu al-Imam Muslim rahimahullah, hadathani Amru ibn Muhammadi ibn Bukairi an-Naqid, maarufu kwa jina la Amru an-Naqid. Yaqulu hadathana Hashim ibn al-Qasim Abu an-Nadri. Huyu Hashim ibn Qasim nadhani jina lake kiasili sio hilo, sawa? Jina lake kuna baadhi ya ahlul ilmi wanasema ni kunia yake. Huyu mtu maarufu kwa jina Abu Bakari ibn an-Nadhri, Abu Bakari ibn an-Nadhr au ibn an-Nadhri alikuwa anajulikana kwa jina Hashim ibn al-Qasim al-Baghdadi. Sasa wanawazuoni wanakhtilafiana juu ya jina lake, wengine wakasukuma wakasema hivi kwamba kunia yake ndiyo jina lake, kama ilivyokuwa kanuni kwenye majina yenye utata, kama ilivyokuwa kanuni kwenye majina yenye utata. Muda wa kuwa jina lenyewe lina utata, basi lile ambalo limepokewa kwenye sanadi ndio litakuwa jina lake. Kwa hiyo huyu kunia yake anajulikana kwa jina Abu Bakari ibn Nadhari ibn Abi Nadhari, Abu Bakari ibn Nadhar ibn Abi Nadhar, imma bisukuni dhadi au bifathiha. Qala hadathana Suleiman ibn al-Mughira, asema tumesimuliwa na Suleiman ibn al-Mughira al-Qaisi al-Basri Abu Sa'id, kunia yake Abu Sa'id. An Thabit ibn Salimi al-Bunani, an Thabit ibn Salim al-Bunani. Tuelewana eh? Naam. Huyu ni athbatu nnasi inda man?
Anas.
Hammad ibn Salama.
Tayib.
Ziada riwaya ikija kutoka kwa Hammad ibn Salama, kutoka kwa Thabit al-Bunani, kutoka kwa Anas au sahaba mwingine yoyote, riwaya hiyo ni sahiha. Sasa maibadhi makhawarij wameipiga mkasi sanadi hii, wakaidhoofisha hadithi ya ru'yatullahi kwa sababu ya nani?
Hammad bin Salama.
Hammad ibn Salama, kwa sababu alikuwa mudallis indahum, lakini athbatu nnasi fi Thabit al-Bunani huwa Hammad ibn Salama. Kwa hiyo zala al-ishkal, imeondoka ile utata kwamba hadithi itakuwa ni dhaifu. Tuelewana? Na mimi nimeona mara nyingi sana maibadhi makhawarij, nimeona mara nyingi sana dosari ya maibadhi kwenye hadithi, dosari ya maibadhi kwenye hadithi ni kumwangalia mtu mwenyewe na yale aliyosema kwa yule mtu mwenyewe bila kuangalia ujumla wa masala ya kiisnadi kwa mtu huyo husika. Si umeeleweka vizuri? Bado? Yaani mfano anatajwa al-Imamu Zuhri kana yursilu kathiran, mfano kana yudallis. Imamu Zuhri alikuwa anafanya tadlis. Sasa wakishapata kijineno hiki, basi wanaporomosha moja kwa moja hadithi zote za Imamu Zuhri. Lakini sio sahihi, sio sahihi. Kuna maimamu ambao ni hujja thika, wao walikuwa ni mabingwa kama wakina Zuhri, wakina Sufyanaini, walikuwa wanafanya tadlis, lakini la yusafu bikaunihi mudallisin, haijuzu kuwasifu kwamba ni mudallisun. Tuelewana? Kiasi ambacho utakuja kufanyaje kutia dosari kwenye riwaya zao, kwa sababu wao tadlisi waliokuwa wanaifanya walikuwa wanakusudia kufanya ikhtisari ya sanadi, na ndio pale walipokuwa nakabiliwa, kwani wewe umesikia kweli kwa mtu huyu? Anaambia hapana, sikusikia moja kwa moja kwa mtu huyu, isipokuwa alinisimulia fulani, na yule fulani aliyemuondoa ni mtu thika. Kwa sababu tadlis madhumum ni kumuondoa mtu dhaifu, kumtaja mtu thika ili kuisalimisha ile sanadi. Hawa tadlisi yao walikuwa wafanyi kwa maana hii, walikuwa na lengo la kupunguza tu sanadi isiwe ndefu sana. Kwa hiyo wanamuondoa huyu shehe wake aliyemsikia, anamtaja mtu wa mbele yake kwa lengo la kuifupisha.
Wanapokabiliwa, kwa nini wewe unamtaja huyu, ulisikia kwenye? Anasema hapana, nilisikia kwa shehe fulani kutoka kwa huyu mtu, na huyo shehe fulani aliyomuondoa ni mtu thika, mwaminifu, hana tatizo. Wazi ya ikhwan. Tayib, kwa hiyo hapa inabidi istiqra, masala istiqra, mtu afanye utafiti na wala asihukumu tu eti kwa sababu ametajwa kwamba alikuwa anafanya tadlisi. Tuelewana vizuri? Na ukimporomosha Imamu Zuhri, hadithi gani itakayobaki? Huyo ndio mtu wa kwanza ambaye amefanya tadwinu sunna, kuandika sunna kwenye vitabu. Kazi hii mtu wa kwanza aliyofanya ni Imamu Zuhri. Ukimporomosha huyu, hadithi zote zitakuwa zina dosari. Tuelewana? Na mimi nakariri sana mara nyingi masala haya kwamba watu wa mwanzo mimi niliwaona wanaomtia dosari Imamu Zuhri ni Musa Shirkhun, Mayahudi na Manasara ambao wameusoma Uislamu kwa lengo la kupindua Uislamu. Hawa ndio watu wa kwanza kumtia dosari Imamu Zuhri. Na tuhuma nyingi kwamba alikuwa anaandika hadithi kwa lengo la watawala daula Amawiya. Tuelewana vizuri? Hawa ndio watu wa mwanzo. Sasa hawa Waislamu wenzetu wanaokuwa wanapita kwenye mapito haya, hawa na wale lao moja au ni kitu gani? Huu ni utata. Tuelewana eh? Na mtu asijifananishe na watu waovu. Asijifananishe na watu waovu. Anasema an Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas ibn Malik qala, anasema Anas ibn Malik radiyallahu anhu, nuhina an nas'ala Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikatazwa sisi kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam an shay'in, kitu chochote. Sawa? Anakusudia kauli ya Allah iliyopo ndani ya suratul Maida, la tasalu an ashya'a in tubda lakum tasu'ukum, msiulize ulize maswali ya kupekua pekua vitu ambapo mkija kudhihirishiwa hivyo vitu mnavyopekua mtachukia. Na masahaba desturi yao walikuwa wanajihukumu zaidi kuliko kusukumia hukumu kwa watu wengine. Ikitokea sura kama hiyo wanajihukumu mara moja. Hapa tumekatazwa kuuliza uliza maswali. Kwa hiyo wakawa wanajiuliza, wanajizuia moja kwa moja kuuliza. Tuelewane? Kwa kuona kwamba kuna uwezekano wa kuuliza ukaingia kwenye makosa. Sasa salama bora kukaa hivi hivi mpaka mtume mwenyewe atuelekeze. Wazi. Ndio hapa ndio faida aliyoizalisha sahaba mtukufu Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anasema al-Imam Nawawi katika kipengele hicho, yani suala ma la dharura ilayhi, tulikatazwa kuuliza maswali ambayo hayana dharura ndani yake. Tuelewana eh? Akasema fakana yu'jibuna an yajia ar-rajulu, tukawa sisi tunafurahishwa na kuja mtu min ahli al-badia, katika watu wa mashambani kwa mabedui, al-aqil, ambaye huyu mtu awe na akili timamu kiasi ambacho akili yake timamu itamwezesha kutengeneza swali vizuri kabisa, ili sisi atakapojibu mtume tu tumepata faida kutokana na swali hili. Umeelewa maana ziada al-aqil? Si muulizaji tu wa kawaida, aje mtu ambaye anaweza kupanga namna mfumo wa swali ili atakapojibu mtume na sisi tumepata faida. Wazi eh? Na ni jambo ambalo linapingana na uhalisia na wa mabedui. Mabedui siku zote wana ustaarabu. Mabedui siku zote hawana ustaarabu. Imekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man bada jafa, mtu ambaye atakuwa amekuzwa amekulia katika maeneo ya ubedui, huyu anakuwa ana jafa, ana ususuavu wa moyo. Naam,
Hadithi ulituambia mwenyewe kama ni hadithi au ilikuwa ni shehe.
nimeipata sasa hivi.
Sahihi.
Nimeipata na nitakuleteni takhariji yake yote.
Ni sahihi.
Alhamdulillah, Allah amejalia nimeipata na nimeinukuu na nimeletea takhariji zake zote.
Sahihi.
Ndio maana nasema bila wasiwasi kwamba hadithi. Kiasili hadithi hii ipo ndani ya Musnad wa Imam Ahmad. Sawa? Lakini hadithi hii pia ameisahihisha Al-Imam Al-Albani katika vitabu vyake vyote alivyofanyia takhriji ambapo vipo ndani yake hadithi hii, ameisahihisha hadithi hiyo. Katika riwaya imekuja hadithi hii kutoka kwa Abu Huraira. Imekuja kwa lafdhi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man bada jafa, mtu ambaye atakuwa amekuzwa katika mazingira ya ubedui anakuwa na ususuavu. Wa man ittabaa saida ghafala, na mtu ambaye atakuwa na desturi ya kufuatana na wanyama wanyama anakuwa na maradhi ya kughafilika ghafilika katika mambo ya imani. Wa man ata abwaba sultani, na mtu mwenye tabia kwenda kwenda kwenye milango ya watawala, iftutina, atakuwa na tabia kufitinika kwenye dini yake. Wa mazdada ahadun min as-sultani qurban, hatajizidishia mtu yoyote ukaribu na watawala, illa zdada min Allahi bu'da, isipokuwa atakuwa anajizidishia umbali na Allah subhanahu wa ta'ala.
Anasema Imamu al-Albani, hadithi hii imetolewa na al-Imamu Ahmad, imetajwa pia na Ibn Adi, na ameipokea Abu Daud na Imamu Nasai na Tirmidhi. Riwaya zake zinapitia katika maswahaba wawili, riwaya ya kwanza kutoka kwa Abu Huraira na riwaya ya pili kutoka kwa Abdullah ibn Abbas. Kwa hiyo zala al-ishkal, ule utata umeondoka kwamba hii ni hadithi na ni sahihi. Tumeelewana vizuri eh? Man bada jafa ni hadithi sahihi, haina wasiwasi, amesahihisha Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi. Tayyib, fayasaluhu, akawa yule mtu anapokuja anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa nahnu nasma'u, na sisi tunasikiliza jawabu la Mtume. Fajaa rajulun min ahli albadiya, akaja mtu mmoja kutoka katika maeneo ya shambani. Elewana eh? Huyu mtu anaitwa Dhimam ibn Tha'laba. Dhimam kwa dhadi, Dhimam ibn Tha'laba ndo alikuwa muulizaji kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu imekuja riwaya kama hii ndani ya Sahih Bukhari na imefanya tasrihi ya jina la muhusika. Anaitwa Dhimam kwa dhadi al-maksura, Dhimam ibn Tha'laba ndio muulizaji eh? Faqala, akasema yule muulizaji, ya Muhammadun, ewe Muhammad. Tayyib, inajuzu kumuita mtume hivi? Naam. Man bada jafa. Man bada jafa. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da qad ya'lamu Allahu la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Haya, sina malizia hivi. Msijalie kumuita mtume kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Masahaba wamekatazwa na aya hii kumuita mtume Muhammad kwa jina la Muhammad. Wanachotakiwa muite imma ya Rasulullah wa imma ya Nabii Allah. Tuelewana? Haijuzu kumuita mtume kama hivi ya Muhammad, haifai. Wazi eh? Tayeb. Sasa kwa nini bwana kaita hivi? Ana moja mawili. Imma ilikuwa kabla ya mafundisho, kabla ya makatazo kuja, au desturi za watu wa mashamba. Na hata kama itakuwa labda mafundisho yalikuwa yamekuja, huyu mtu anaonekana ametoka tu kusilimu kwao huko shambani, na ule ujumbe uliomwendea huko, akatoka kwake shambani kuja kuthibitisha yale aliyoambiwa na wale wajumbe waliopelekwa na mtume kule mashambani. Sawa ya Barukaya. Na hii ni sunna kupeleka madai katika maeneo ya vijijini. Huyu mtu anaonekana alipelekewa na mtume dai kijijini, akasilimu, alafu akaja kuthibitisha ule Uislamu aliopewa mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam mubasharatan. Tuelewana eh? Tayeb. Dhimam ibn Tha'laba akasema, ya Muhammad, ewe mtume wa Allah Muhammad, atana rasuluka, ametujia sisi huko shambani mjumbe wako uliomtuma. Fazama, akadai. Asili ya neno hili zamu linatumika kwenye madai ya uongo, lakini pia linajuzu kutumika kwenye madai ya kweli. Wazi eh? Fazama au anadai anna, fazama lana, anadai kwetu sisi, annaka tazumu anna Allah arsalaka, kwamba wewe umemueleza. Hii zamu ya pili kwa mtume sio madai eh? Kwamba wewe umemueleza Allah amekutuma. Qala, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqa. Huyo bwana aliyokujieni huko asema kwamba mimi nimemueleza kwamba Allah amenituma mimi, amesema kweli, hayo madai aliyoleta ni kweli. Wazi eh? Naam. Qala, akasema Imam, faman khalaqa as-samaa, kama kweli Allah amekutuma ya Muhammad, hebu nieleze ni nani aliyeumba mbingu ambayo tunaiona. Alikuwa na akili kweli eh? Tayib, kaanza katika makhluqatul idham. Tuelewana eh? Kaanza kwenye vile viumbe vizito, mbingu, ardhi, usiku na mchana, alafu akaenda katika istidraji, mwisho akaenda akauliza vitu vya kawaida vidogo vidogo. Halafu mwisho akamwambia Muhammad, mimi nakubali kweli ni mtume. Elewana eh? Tayib. Kala, akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah. Aliyeumba mbingu na ardhi nani? Allah. Panafundishwa hapo. Haifai kwa watu wa mashambani, watu wasiokuwa na thakafa ya kielimu, kuwafanyia tafsiri katika masaili, kuwakunjulia vitu. Hapa bwana wau hii ni wau ya atfu, na hapa mbele yake pana almaatufu alai, watu hawajui lolote ya Rabbi. Angalia jawabu la Mtume, Nani aliyeumba mbingu? Jawabu lake Allah. Basi kwa kiwango alichonacho huyu bwana, hilo ndio jawabu linamtosha. Ukimzidishia unamtibua. Unaona vizuri? Si mtu wa elimu huyu, huyu ni mtu ambaye anataka kukinaishwa tu na hoja za mkato mkato. Umeeleza vizuri eh? Sasa shehe, usijiandae na muwafa yako si na nini, uende zako shamba. Wewe tafuta tu kitabu tauhidi kidogo, ukaelezea tu masaili yale ya juu juu, zile ruhusu. Usichukue Fathul Majidi ukaanza kuelekea khilafu za kiakida watu wa mashambani. Wazi eh? Naam. Qala, akasema yule bedui Dhimam, faman khalaqa al-ardha, ni nani aliyeumba ardhi? Qala Allahu, Mtume akasema ni Allah aliumba. Jawabu moja tu. Qala faman nasaba hadhihi aljibal, ni nani ambaye ameikitisha hii milima ambayo tunaiona haiondoki kila siku, tumezaliwa tunakuwa tunakufa tunaona ipo vile vile. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bado Dhimamu akasema wajaala fiha ma jaala, akaweka kwenye milima vile alivyoviweka kama vile miti, tuelewana haya majimawe, vichuguu, tuelewana. Qala, akajibu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah, aliyofanya hivyo ni Allah. Qala, akasema tena Dhimam, wa fabilladhi khalaqa as-samaa, ninaapa kwa yule ambaye ameumba mbingu, wa khalaqa al-ardha, na ninaapa kwa yule ambaye ameumba ardhi, wa nasaba hadhihi aljibal, ninaapa kwa yule ambaye ameikitisha hii milima. Allahu arsalaka, je, ni Allah ambaye amekutuma wewe? Ilitosheza alipouliza muumbaji wa milima pamoja na kuikitisha ni nani? Jawabu Allah. Je, wewe ni mtume wa Mungu kweli? Lakini akamfanyia taukidi ya swali. Huyu anaonekana alikuwa ni bedui mwelevu. Unaona? Ni bedui ambaye ana thakafa. Ninaapa kwa yule ambaye ameumba mbingu, umeniambia ni Allah. Ninaapa kwa yule ambaye ameumba ardhi, umeniambia ni Allah. Ninaapa kwa yule ambaye amekitisha haya majabali, ambaye umeniambia ni Allah. Ninaapa kwa huyu Allah, niambie ukweli kwa jina la huyu Allah. Kweli Allah amekutuma wewe? Unaona? Alikuwa na tauhidi sana huyu. Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndio. Qala, akasema Dhimam, wa za'ama rasuluk, amedai yule mjumbe wako, anna alaina khamsa salawat, kwamba tuna wajibu sisi tuswali swala tano, fi yaumina wa lailatina, mchana na usiku. Hili ndio jambo la kwanza ambalo alinganiwa mtu, kwanza kuthibitishiwa uwepo wa Allah na zile sifa zake maalum za dharura za kujulikana kwa kuwepo kwake, alafu baada ya hapo wajibu wa swala. Unaona? Share, ukifika Mtwara nenda kalinganie kwanza usalafi, jambo la mwanzo kabla ya yote, sawa? Utawachanganya watu. Yaani usalafi huu usiendelee kama hivi ilivyokuwa Dar es Salaam huko, rududu na nini. Ukifika kule elezea ujumla wa akida ya salaf. Kama kuna dharura kutaja jina taja, kama kuna dharura kuna haja kutaja. Elezea ujumla wa aqida salaf ashabi alhadith juu ya masala ilahia, juu ya masala risala, juu ya masala ya arkanul islam, tuelewane kwa ujumla wake na hasba uquli nnas. Sababu Ali bin Abi Talib anasema hadithu nnasa hasba uqulihim, wasimulieni watu kulingana na akili zao walizonazo. Aturiduna an yukadhibu Allah wa rasula, hivi nyinyi mnapenda wafikie wakati wamkadhibisha Allah na mtume wake kwa kuwapelekea material nzito nzito eh? Naam. Akasema Dhimam, akasema mtume kujibu swali hilo, qala sadaqa, akasema amesema ukweli huyo mjumbe wangu. Qala, akasema Dhimam, fabilladhi arsalaka, ninaapa kwa yule ambaye amekutuma wewe. Allahu amaraka bihadha, je, Allah amekuamrisha utuambie haya unaotuambia? Bwana, si ushajua mimi mtume ama swali mengine nini? Naam, hapo anajifunza usulubu wa kutaamali na watu wajinga. Usulubu wa kutaamali na watu ambao, tukisema wajinga sina maana kumtukana sahaba wa mtume, nina maana ujinga kwa maana ile adamu ilmi. Sawa? Ni usulubu wa kutaamali na watu wasiokuwa na elimu. Tuelewana? Anauliza, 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 usimwambie bwana swali la mwisho. Kiuliza tena tutakorofishana. Usimwambie hivi. Tuelewana eh? Naam. Na wao wanajifariji sana kwa njia hii ya maswali. Hawa watu wa mitaani maawamu, Wanajifariji zaidi kwa njia ya maswali kuliko njia ya kumpa kitabu asome. Wazi eh? Tayeb. Na sisi Allah ametubariki kwa njia hii ya munakasha maneno mawili matatu kama haya. Watu wengi sana wamejua dawa. Na dawa salafia sehemu yake kubwa imepita kwa njia hii ya munakasha bila kufundisha kwenye vitabu na nini, na mpaka baadaye mtu anakuja anakaa kwenye durusu anasikiliza masala ya vitabu na nini, lakini mwanzo mara nyingi inakuwa kwa njia hii ya munakasha. Akasema Dhimam, qala wa za'ama rasuluka anna alaina zakata fi amwalina, amedai yule mjumbe wako kwamba sisi tuna wajibu wa kutoa zaka katika mali zetu. Qala sadaqa, Mtume akasema ni kweli, amesema ukweli. Qala fabilladhi arsalaka, akasema Dhimam, ninaapa kwa yule ambaye amekutuma. Allahu amaraka bihadha, je, ni Allah amekuamrisha utuambie hivi? Qala na'am, Mtume akasema na'am. Qala, akasema tena Dhimam, wa za'ama rasuluka anna alaina sawma shahri Ramadan, amedai mjumbe wako kwamba sisi tumefaradhishiwa tufunge mwezi wa Ramadhani fi sanatina, katika kila mwaka wetu, ndani ya kila mwaka tufunge mwezi wa Ramadhani mara moja kwa mwaka. Qala sadaqa, akasema Mtume ni kweli, huyo mjumbe amesema ukweli. Qala, akasema Dhimam, fabilladhi arsalaka, ninaapa kwa yule aliyokutuma. Allahu amaraka bihadha, hivi Allah amekuamrisha utuamrishe sisi tufunge? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naam, ni kweli. Qala, akasema tena Dhimam, wa za'ama rasuluka, amedai mjumbe wako, anna alaina hajja albaiti man istataa ilayhi sabila, kwamba sisi tuna wajibu wa kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Makka kwa yule mwenye uwezo wa kwenda katika njia hiyo. Qala sadaqa, Mtume akasema ni kweli, amesema kweli wa mjumbe. Qala thumma waliya au thumma walla, kisha akageuka akaondoka zake yule bedui. Qala kisha akageuka yule bedui. Qala, akasema walladhi ba'athaka bilhaq, ninaapa kwa yule ambaye amekutuma wewe Mtume Muhammad kwa haki, la azidu alaihinna wala anqusu minhunna, mimi sitazidisha kwa haya ulioeleza na wala sitapunguza kinyume na haya. Ndugu zangu katika imani, hakuna Uislamu uliokamilika kama huu, na mengineyo yasiyotajwa kwenye haya ni ziadati tu, kwa sababu mwanzo kabisa amethibitisha tauhidi, na tena tauhidi ile hakuithibitisha kwa kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fahasib, amethibitisha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kwa wasila wake wa rububia. Wasila wake wa rububia vipi? Allah khaliqus samawati wal ard limaslahati al-insan, khalaqa al-jibal limaslahati al-insan, fayajibu alayka an ta'budahu wahdahu la sharika lah. Tuelewana? Hii ndio tauhidi kwa ukamilifu wake. Baada ya hapo nguzo tano, moja baada ya nyingine. Tena basi kwa msisitizo, ni kweli haya mambo na Mtume asisitiza ni kweli. Baada ya hapo pana Uislamu gani mwingine? Mengine atakuwa ni vipambio vya kukamilisha ibada hii ya Uislamu. Tuelewana eh? Naam. Akasema faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la in sadaqa, ikiwa kama atasema ukweli, la yadkhulunna aljannata, ataingia peponi. Ikiwa kama atasema ukweli, yeye ni mtu wa peponi kwa kushikamana na haya ambayo ameahidi kwamba hatazidisha wala hatapunguza. Thumma qala al-Imam Muslim, tuangalie na hiyo riwaya ya pili, afu tuangalie sherehe kidogo. Hadathani Abdullah ibn Hashim al-Abdi, alinisimulia mimi Abdullah ibn Hashim al-Abdi, Abdullah ibn Hashim ibn Hibbani al-Abdi, Abu Abdurrahman kunia yake Abu Abdurrahman. Qala hadathana Bahzu, asema alitusimulia sisi Bahzu, anaitwa Bahzu ibn Asadi al-Ama, Bahzu ibn Asadi al-Ama, kunia yake Abul Aswadi, kunia yake Abul Aswadi, nisba yake al-Basri, na ndugu yake anaitwa Mualla ibn Asadi, ndugu yake anaitwa Mualla ibn Asadi. Naam, anasema hadathana Suleiman ibn al-Mughira, alisimulia sisi Suleiman ibn al-Mughira ambaye ameshapita kwenye sanadi ya juu, an Thabit ibn Salim al-Bunani, kutoka kwa Thabit ibn Salim al-Bunani qala, asema Thabit al-Bunani qala Anas, alisema Anas ibn Malik, Kunna nuhina fil Qur'ani, tulikuwa tumekatazwa ndani ya Qur'ani, an nas'ala rasulallahi, kukithirisha kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an shay'in, kwa jambo lolote lisiokuwa na haja. Wasaqa alhaditha bimithlihi, akaleta hadithi kama vile ilivyopita katika riwaya ya hapo juu. Tuelewana eh? Pana faida moja ya kiakida hapa ambayo ameitaja al-Imamu Nawawi akimnukuu al-Imamu Ibn Salah. Al-Imamu Ibn Salah anasema dalalatun li sihhati ma dhahaba ilayhi a'immatul ulama. Ndani yake hadithi hii kuna faida katika yale madhehebu ambayo yalikwenda nayo maimamu katika wanawazuoni, min anna al-awwam al-muqallidina mu'minun, kwamba hawa maawamu, watu wa mtaani ambao watakuwa wanamqallid, wanamuiga dini yao msomi fulani, wao ni waumini tena wamekamilika imani. Hatutawatoa kwenye daira imani ila kwa lile ambalo limetuthibitikia linaovunja imani zao. Ama kwa mujarrad wa kuwa kwao ni hawamu, tukasema sababu ni hawamu hao watabakia na Uislamu tu, sio sawa sawa. Umeeleweka vizuri? Sio sawa sawa. Hawa ni waumini, ni waumini. Utawaita vipi waumini wakati masaili ya kiimani hawajui? Kwa sababu ya ujumla wao wa kukubali risala ya Mtume. Tuelewana? Kwa ujumla wao kukubali risala ya Mtume, hawa ni waumini. Tutawatoa kwenye daraja ya imani pale ambapo itakuwa imebainika wana jambo ambalo linavunja ile daraja ya imani kutoka kwenye imani mpaka kwenda kwenye Uislamu. Tuelewana? Tayeb. Na pia watakuwa na udhuru wa ujinga muda wa kuwa watakuwa hawajafikishiwa jambo hili. Wazi eh? Tayeb.
Leo darasa kule hamna wewe.
Naam.
Kipindi hakuna darasa leo.
Saa ngapi?
Ndio adhana sasa hivi.
Tushaadhiniwa? Huo muda si tufanyaje uongezeke? Na kabichi naye ukiongeza dakika mbili apiga kelele muda. Tayeb. Akasema wa annahu yaktafi minhum bimujarrad i'tiqadi alhaqi jazman min ghairi shakkin wa tazalzul, inatosha kwa wao kwa hukumu ni waumini kwa sababu ile mujarrad wa kuwa wana itikadi haki, hali ya kuwa na msisitizo katika mtazamo huo, bila kuwa na shaka, bila kuwa wana mtikisiko katika jambo hilo, hapo watakuwa ni waumini, tena waumini wazuri kabisa. Anasema alimamu Nawawi, khilafan liman ankara dhalika min almu'tazila, kinyume na wale waliopinga jambo hilo katika